Bana, kabla ya mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Simba Sports Club uliochezwa kule Kaitaba mkoani Kagera, kulikuwa na maneno ya hapa na pale, hasa kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Kagera, mzungumzia Brigadia Jenerali Marco Kaguti juu ya kauli yake kuwa anapaswa kuwa na uzalendo wa Kagera Sugar na sio Simba. Na kauli hiyo ilichukua nafasi haswa kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Labda turudi nyuma kidogo kwanza kukujuza kuhusiana na taarifa hii namna ilivyo, ili kuweza kuja kupa picha kuhusiana na kile ambacho natamani kufahamisha kupitia hapa Dream Online TV. Lakini pia hakikisha kwanza una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu salama ya upokeaji wa taarifa mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumekuwa na taarifa mbalimbali. Kulikuwa kuna taarifa iliyotoka kwamba mkuu wa mkoa wa Kagera Brigadia Michael Kaguti amepiga marufuku wananchi wa mkoa huo kuishangilia klabu ya Simba pindi inaposhuka uwanjani kuvana na Kagera. Kaguta amefikia hatua hiyo akiwa ni lengo kubwa la kuanzisha kampeni ya kuhamasisha wananchi kuipenda timu yao na kuisapoti pindi itakapokuwa ikicheza timu hiyo kubwa katika mchezo wa ligi kuu msimu huu. Sasa baada ya kuandika taarifa hiyo, akaichukua ofisa habari wa Simba Sports Club kama ilivyo kawaida yake, si mtu wa kuvumilia mambo, Haji Sunday Manara, na akaandika kama kweli RC huyu mwenye cheo kikubwa kijeshi kasema haya, basi tuna kazi kubwa sasa katika ustawi wa mpira wetu. Utaweza kuifunga midomo na wanasimba na plasta au gundi gani? Kitu pekee kitakachowanyima fursa ya kushangilia leo Simba uwanjani basi ni bunduki. Tutashangilia insha Allah, tutafanya halafu tujue utaweka lock up kwa cheo chako. Sijui baadhi ya viongozi wetu wanakwama wapi, yaani utuzuie kushangilia timu yetu ndani na nchi yetu. Haya tunaita madaraka ya kulevya ambayo rais wa nchi hii hayataki. Akamaliza hivyo. Sasa taarifa baadaye ikaja ikatoka baada ya mchezo kumalizika, Simba kuweza kuibuka na ushindi kwa bao 3-0 mbele ya mashabiki wao, mbele ya dimba lao la Kaitaba, ambako Simba Sports Club wamefanikiwa kupata ushindi kwenye dimba la Kaitaba ambako wamefuta uteja baada ya msimu uliopita 2018 2019 Kagera Sugar kuwatesa Simba home and away, inazungumzia nyumbani pamoja na ugenini, ambako Simba kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam waliweza kuchabangwa na Kagera Sugar, lakini pia kunako dimba la Kaitaba wakachabangwa tena. Kwa hiyo ikawa kote kote Simba waliweza kufungwa. Sasa mashabiki wa Simba wanaoishi Bukoba waliotinga na bango linalosoma Kagera ni nyumbani ila Simba ni nyumbani zaidi. Bango hilo lilinyoshwa muda wote wa mchezo uliokuwa ukichezwa kunako dimba hilo la Kaitaba, ambako ilisomeka Kagera ni nyumbani ila Simba ni nyumbani zaidi, ikiashiria usaliti wa kauli ya mkuu wa mkoa wa Kagera ambaye aliwaasa wananchi hao kuweza kuonyesha uzalendo, lakini ushabiki uliwashinda na ule unazi, lakini pia yale mapenzi ya dhati ya timu hizi yakaweza kuwashinda na kuweza kuonyesha bango hilo muda wote wa mchezo. Hii kuonyesha ni kupingana na mkuu wa mkoa wa Brigedia Jenerali Marco Kaguti juu ya kauli yake kuwa wanapaswa kuipa uzalendo Kagera na si Simba pale wanakopofika. Lakini pia kubwa zaidi lilionekana ni baada ya Simba kuweza kupata goli la kwanza mapema kabisa dakika 4 kupitia kwa Meddie Kagere MK14, ndipo ilipoona wingi wa mashabiki waliokuwa uwanjani hapo kuweza kunyanyuka na kuishangilia klabu yao pendwa kabisa Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambao kwa sasa unaendelea na ujenzi wa uwanja wa mazoezi ambao unaelekea ukingoni kuweza kukamilika, ambako wataanza rasmi kutumia uwanja huo. Na CEO wa klabu hiyo mpya kutokea ndani ya Simba ambaye ametokea South Africa tayari ameenda kutembelea uwanja huo na kuweza kutoa maelekezo kadhaa wa kadha kuhusiana na ukamilikaji wa uwanja huo kwa ajili ya kuanza kutumika, ikiwa ni katika kuhakikisha pia wana save pesa ambazo wamekuwa wakizitumia katika kukodisha viwanja mbalimbali ikiwemo Gymkhana, lakini pia Boko Veterans na sehemu nyingine kama hizo. Turudi kwenye pointi yetu kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Unadhani ni sahihi kwa mkuu wa mkoa tena ambaye ana nafasi kubwa kama Brigedia Jenerali kuweza kutoa nafasi hii ambayo ameitoa, kwa maana kwamba kuwapangia wananchi wa mkoa wake kuishangilia timu ya Kagera Sugar, kitu ambacho kwa mara nyingine soka limekuwa ni mapenzi ya mtu binafsi na sio ya kupangiwa. Huenda ingekuwa ni kitaifa zaidi hapa angeeleweka, lakini kwa hili ilikuwa na utofauti kidogo baada ya kauli mbalimbali kutoka na kuweza kuwatisha baadhi ya mashabiki ambao huenda walienda uwanjani wakiwa hawana amani kama wangeweza kumaliza mchezo huo salama. Lakini kwa heri waliweza kumaliza mchezo huo salama, ambako dakika 90 zinakamilika Simba 3 Kagera 0, ambako kikosi cha Simba kimevunja mwiko Kaitaba Stadium wa kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Ushindi huo umepatikana baada ya Simba kukubali kichapo mara mbili mfululizo kutokana na walimamiwa hao wa msimu uliopita Bao la kwanza la Simba liliwekwa kambani na Meddie Kagere kwa mpira wa kichwa mnamo dakika ya 5 akipokea pasi maridhawa kutoka kwa Deo Kanda. Lakini katika dakika 35 kipindi hicho hicho cha kwanza, Mohamed Hussein Tshabalala na aliingia kambani kwa kumalizia pasi nzuri ya Kagere na kuweza kuelekeza ama kambani kwa kuwa moja kwa moja vizuri kabisa. Mpaka dakika 45 za kwanza zamalizikia, Simba ilikuwa mbele kwa bao 2-0, lakini kipindi cha pili kilianza kwa Kagera kuamka na kuisaka bao kwanza, lakini jitihada zao ligonga mwamba kutokana na uimara wa Simba eneo la ulinzi. Lakini katika dakika 78 tena Kagere aliingia kambani kwa njia ya penati baada ya Miraji Thuman Sheva kufanyiwa madhambi eneo la hatari. Matokeo yanaifanya Simba kuweza kubaki kileleni ama kusimama kileleni kwa kufikisha jumla ya alama 9 sawa na Kagera, lakini Simba wakiwa juu kwa faida ya kuwa na mabao mengi zaidi. Maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na matokeo hayo yalikuwepo kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Ninao machache ya kuweza kusomea na unayo kwako ya kuweza kuandika. Huyu akiandika, "This is Simba brother, hao kanda mbili wanaenda kukamilisha ratiba na warudi." Lakini pia mwingine akiandika, "What I have learned is when mighty lion expose the teeth, I don't take it for the granted that is smiling with and exactly what have been witnessed today represented a real warming to all those who dream to be there. Fortunately here for the championship." Akiwa ameandika maoni hayo kwa umombo huo, na wewe unaweza ukaandika maoni yako kupitia hapa Dream Online TV, nami nitasoma tu pale ambako wakati utaruhusu kuweza kufanya hivyo. Nikwambie karibu wakati mwingine tena kunako taarifa zingine mbalimbali ambazo tutakuwa tumejaliwa kwa wakati huo za moto kabisa, tutakuletea kupitia hapa Dream Online TV, ikiwa ni maoni, lakini pia udadavuzi wowote, lakini pia sauti za waamuzi, lakini pia sauti za makocha tutakuletea moja kwa moja hapa hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu uweze kusubscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu salama ya wapokeaji wa taarifa hizi zote mbalimbali za kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.